Yes, mwanamichezo uhali gani? Karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, yule mtaalamu wa soka ambaye huwa anakupitisha kwenye medani tofauti tofauti za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia habari za kitaifa na kimataifa. Yes, leo hii mezani tunalo sakata la Feisal Salum Feisal Abdalla Fei Toto, yes, Zanzibar Finest, moja kati ya wachezaji mashuhuri kwa kutokea kunako visiwa vya Zanzibar kwa kukipiga ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Yes, Feisal tunafahamu kwamba sakata lake dhidi ya waajiri wake Young Africans liliweza kushika hatamu siku za karibuni na kuweza kugonga vichwa tofauti tofauti vya habari zinazohusu michezo ndani na nje ya Tanzania, na hii ni kuhusiana na taarifa zake za usajili, ambapo mara baada ya Young Africans kufikisha shauri lao kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, yani kwa maana ya ile kamati inayosimamiwa na shirikisho inayoendesha mchezo wa mpira wa miguu ndani ya Tanzania TFF, na kamati hiyo kuweza kufikia muafaka kwa kutoa taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Yes, tukomee hapo ambapo kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imetoa taarifa hiyo kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga. Yes, kwa hivi sasa Feisal anatambulika hivyo kuwa ni mchezaji wa Yanga. Jumatatu kitakaliwa tena kikao kutolea ufafanuzi ama uamuzi wa pande zote mbili kuhusiana na shauri hilo ambalo limekwisha kutolewa. Yes, shauri ambalo limekwisha kutolewa na uamuzi ambao tayari umeshatoka ni kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga. Sasa tuweze kupitia maoni tofauti tofauti ya wadau ambao wao wanahusika moja kwa moja na mchezo wenyewe, wameweza kutolea tathmini zao. Hapa tunamwangalia moja kati ya wachambuzi nguli wa soka nchini Tanzania, Farhani JR. Huyu Farhani ni mmoja wa wachambuzi ambao wanafanya vizuri ndani ya soka la Tanzania, wakichambua vyema kabisa soka ndani ya dakika 90 na yale yote yanayohusu mchezo huu wa mpira wa miguu, ambaye yeye nikimnukuu kupitia andiko alilotoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, alitoa taarifa inayosomeka kama ifuatavyo. Mwanzo wa kunukuu. Baada ya majibu ya kamati, imeonekana wengi wanadai haki haijatendeka. Maswali mengi wanayojiuliza ni kuwa ili haki iwe imetendeka, basi ilipaswa Yanga kuonekana imeshindwa. Bado kuna ukakasi kwenye tafakuri hii ya suala hili. Maisha ya mpira wa miguu au hata taasisi yoyote, watu huja na kuondoka, ila taasisi zinasalia. Sidhani kama Yanga wanamlazimisha kiungo maestro asalie kwenye timu yao, bali wao wanataka taratibu tu zifuatwe. Dejan aliondokaje Simba? Mnakumbuka? Yanga ni klabu ambayo ina wanachama na mashabiki wake ambao wamechagua viongozi kuwawakilisha kwa niaba yao. Yanga pia inawabia kibiashara ambao wanataka kuona sura safi ya taasisi ambayo wameweka pesa zao. Ulitarajia wakubali tu iende kienyeji? Yes. Mimi kama ningekuwa mshauri wa Feisal, najua ni ngumu yeye kuweka wazi timu ipi inamtaka, kwa kuwa FIFA wana mtego wa influence of third party, yani shinikizo kutoka pande fulani. Ndiyo maana huwezi kuona timu inayomtaka ikijitokeza, ila kuna room ya Feisal na Yanga kufikia. Kwa kuwa Feisal ana mkataba na Yanga kwa mujibu wa kamati, basi aende tu kuomba value yake pale Jangwani, watampa thamani yake halisi, kwa kuwa Feisal wa 2020 hawezi kuwa na value ile ile kwa sasa. Kisha kijana akasake maisha yake kwa kudeposit mzigo watakaosema.
Leo hii tutashangilia kwa kuwa lipo Yanga, ila kesho linaweza kutokea Simba, Mtibwa na Mungo kuwa mchezaji kuamka tu anasema hana furaha na anahisi kuteswa, hivyo anavunja mkataba na kuondoka. Hapana, vitu haviendi hivyo. Kulipwa kidogo tofauti na wengine sio dharau, kwa kuwa kila mtu ana namna yake ya kujadili mikataba yake. Labda kutopewa gari sio dharau, ukirejea kwenye mkataba kuna sehemu mliahidiana hivyo. Sio suala la kutokuwa na furaha, bali suala la kimkataba, mmekubaliana vipi? Kila kijana wa Kitanzania anamtakia heri Feisal, na tunapenda kuona wenzetu akipata maslahi mazuri sana, ila mwisho wa siku kuwa na management sahihi ambao watakupa thamani yako sahihi. Mpira umebadilika sana, kinachoandikwa ndicho kinapaswa kutekelezwa. Tupo wengine ni freelancers tu, wapo wengine wanalipwa ujira mdogo tu, ila mwisho wa siku ni makubaliano yenu tu. Amemaliza hivyo Farhani akiangazia hilo suala la Feisal Salum, na kwa namna ambavyo ametolea fafanuzi hapa ni kwamba pengine maamuzi yanaweza kabaki hivi hivi, tusitarajie maamuzi mengine mapya hiyo Jumatatu, ila ni kusubiri na kuona. Tueleze namna ambavyo umepokea taarifa hii, tueleze kwenye ukurasa wetu wa comments, maono yako ama mtazamo wako ni upi hasa kufuatia sakata hili la mchezaji huyu maestro kiungo kuwahi kutokea ndani ya visiwa vya Zanzibari kuwahi kukipiga ndani ya soka la Tanzania. Mimi ni Super Diego, shukran sana na karibu tena.